Maimuna sehemu ya 21. Naam, karibu msikilizaji, ikiwa ni siku nyingine tena tukiwa tunaitazama simulizi hii inayokwenda kwa jina la Maimuna. Maimuna tayari amejikuta kwenye zongo baada ya yeye na mumewe kukorofishana, na sasa yupo Kariakoo, hajui aende wapi na nani ambaye atakuwa mwenyeji wake. Nini ambacho kitafata? Ambatana nami katika sehemu ya 21 ya simulizi hii. Basi nilizima zangu simu huku nikiendelea kulia. Kweli Asma alijua kuniporomosha. Nilimkumbuka sana Roman na upendo wake. Mimi nilijuta tamaa, sijui zilitoka wapi. Mimi jamani, ona sasa leo hii yamenikuta. Haya, namwambia nani na naenda kumdai nani mimi? Kama mwanaume nilimpa kwa mapenzi pesa na nilimwamini sana kuwa alinunulia kiwanja, lakini kumbe ilikuwa mchezo, na nikampa na pesa ya mauzo pia niagize mzigo, kumbe ilikuwa mpango. Ronan aliniuma jamani, akaona hadi jina anidanganye kabisa mimi. Nikakumbuka hata account number alonipa iliandikwa kwa jina la Khalifa hilo, kumbe ndio jina lake, akasema ni la mdogo wake. Mimi akili ilikuwa wapi mimi? Tamaa zilinitoka wapi? Wakati nilikuwa nasali vizuri, nimesimama katika imani hadi nikaitwa Neema. Mimi leo hii mikosi gani hii? Nililia sana, nikakumbuka bibi na mama, lakini hata eneo lao nimeuza. Sasa naishije? Na kweli dukani kule nadaiwa na nilikopea duka, sina pesa za kulipa, mamilioni nayatoa wapi? Nikakumbuka nina salio benki, nikaona acha nitizame kupitia simu banking. Nikawasha simu nikaenda kutizama salio, ilikuwa ni sifuri. Nilishangaa, mbona mimi sikutoa akiba humu? Nikatizama maelezo ya akaunti nikakuta nilituma pesa kwa Khalifa na ingine kabisa ilikuwa kwa Asma. Yani kumbe Khalifa alitoa pesa yangu yote benki, na meseji naona akawa nafuta. Nilijiona mjinga sana. Nikakumbuka kipindi kile mahaba yamepamba moto, nilikuwa nafanya miamala mbele yake akiona, na namba ya siri anaingiza kabisa. Harifa huyu sijui Ronan huyu, mimi kajua kunidhalilisha. Nililia sana, nikawaza au nijiue, lakini na watoto mimi, hata kama sipo nao najua ipo siku nitawaona tu. Sasa najiua vipi? Niliwaza huku nikijuta mno. Nilitamani nirudishe siku nyuma, nimkatae Roman, labda ningeendelea kuishi kwa dada Asma vizuri, maana nilikuwa naishi vizuri tu. Nililia mno. Nilikaa macho hadi saa 6 usiku. Nikaona ndio muda mwafaka sasa wa kujikaza na kuendelea na mpango mwingine. Lakini kabla sijatoka, meseji ikaingia katika simu. Nilifungua, ilitoka kwa mume wangu, kaandika, unadhani umejificha hapo ulipo? Kweli wewe umetoka kijijini sana, ndio maana bado akili yako ya kishamba. Asante sana kwa kuwasha simu yako, Kibaha sio mbali, nina wewe mbona? Nilitetemeka, nikazima simu, nikabeba vipochi vyangu, nikatoka mbio mbio. Hapa sio kwa kukaa tena. Kajua niko Kibaha, ina maana anakuja kunifata. Kwani simu imekuwaje tena? Kajuaje huyu jamani? Nilichanganyikiwa huku natembea kwa kujificha ficha, nikiona gari najificha. Nilitembea uzuri, wakati huo watu walikuwepo mtaani, ndo raha ya mjini. Ingekuwa kijijini saa 6 ni usiku mnene, hakuna mtu hata mmoja nje zaidi ya mabundi labda na walevi, yani hatari. Nikapata usafiri hadi Kariakoo. Nilifika hadi dukani kwangu nikakuta walinzi. Walinisalimia vizuri, nikajibu huku nikijichekesha kuonesha hakuna tatizo. Nikajisemea bila hata kuulizwa, nikasema nilisahau kitu humu ndani, nataka kuchukua, ni cha muhimu. Walinzi wakasema haina shida bosi, sawa, sisi tupo tunaangalia usalama. Nikasema sawa. Nikafungua na kuingia dukani. Uzuri funguo nilikuwa nazo katika pochi nilizotembea nazo. Nilikusanya nguo kadhaa nikaweka katika mifuko. Nikakusanya heleni na cheni na vibanio, yani urembo urembo na perfume chache. Nikachukua vitu vingi tu nikapaki kwenye mfuko mkubwa mmoja, nikatoka. Ile sasa nifungue geti, ni yale yanayofungua kwa kwenda juu. Nikavuta vizuri kabla haijafika chini. Nilistukia nimepigwa teke kali na la makalio. Nilipata maumivu makali, nikaachia geti likarudi juu. Mimi nikaanguka chini kama furushi huku nikiugulia maumivu. Hapo mwili wangu nusu uko ndani dukani, nusu nje. Nigeuka kutizama, sikuamini alikuwa ni mume wangu. Sasa baba watoto Roman kavimba kama kobra, anataka kutema sumu. Nilitetemeka, niliogopa mno.
Yeye alishika geti, alianza kushusha lile geti kwa nguvu. Sasa mimi nikiwa chini, likinikuta kwa kasi ile napasuka. Nilipiga kelele nikasema, baba wawili, utaniua jamani, utaniua mimi. Naomba unisikilize mimi. Sikukusudia yale, nilirogwa, nilifanyiwa mchezo na Asima, yote yale ni Asima na vithibitisho ninavyo. Roman hakunisikiliza, aliendelea kushusha geti. Nilijivuta nitoke lakini sikuweza, maana nilikuwa na maumivu makali aliponipiga teke. Niliwaza haraka haraka, huyo akinifungia ndani dukani ndio nimekufa, ataniua mimi. Nikapaza sauti nikasema, nakufa jamani, nisaidieni. Roman aliachia geti likapanda juu, akaanza kunipiga mabuti pale chini. Alinipiga mabuti huku anasema, unataka ujaze watu eh? Wewe unataka waje si ndio? Unataka ujaze nzi si ndio? Sasa watafika ukiwa umeumia, mbwa wewe. Nilikuokota nikakusafisha na kukupa maisha. Unanidhalilisha kiasi hiki mimi na kuua leo. Aliendelea kunipiga mimi nimeweka mikono usoni kuzuia angalau uso usizulike. Nilipigwa mabuti ya kutosha, watu hawaji. Nilipiga kelele kali nikasema anakufa. Mwanaume hakuwa na huruma hata kidogo. Walinzi walikuja mbio wakamshika na watu wengine sijui walitokea wapi. Walifika akiwemo Idi, yule mfanyabiashara mwenzangu. Idi akasema, Shem vipi tena? Mbona hivyo? Aliuliza huku ananinyanyua. Mimi hapo nasikia maumivu makali. Mgongo, kiuno, mapaja, mbavu kama vimevunjika vunjika hivi. Roman akasema, nani shemeji yako? Hebu niachieni, niachieni nimuonyeshe huyo shemeji yake. Mlinzi akasema, hapana kaka, utaua. Roman akasema, si umenizuia mimi, siwezi mgusa huyo mbwa. Nataka nimuonyeshe huyo anayeniita shemeji. Walimwachia mkono mmoja akasema, mimi sio shemeji yako. Shemeji yako ni huyu. Alitoa picha mfukoni kwake akampa Idi. Jamani, ni picha niko na Ronan tunabusiana. Niliona aibu. Idi alinitazama, mimi hapo nalia tu. Roman akasema, nyie wote hapa si ni wanaume? Mnajua mwanaume mwenzenu nimetendwa nini na huyo mwanamke. Amenisaliti hadharani na kijamaa chake, tena kitapeli. Kilikuwa kinarekodi kila tukio analomfanya huyu. Mimi niliyejua ni mke wangu. Kijamaa kikaona haitoshi, kikaniuzia mimi picha chafu za huyu mwanamke ambaye mimi nilimheshimu na hapo alipo amenizalia watoto. Jamani, picha wametumiwa watu wangu wa karibu hadi wafanyakazi ofisini kwangu. Nimedhalilika, sina kwa kuficha sura yangu mimi. Nilitoa macho, kumbe mambo yapo hivyo. Asima jamani, Asima kajua kunidhalilisha mimi mji huu jamani. Watu wote pale wanitazama kwa hasira. Roman akasema, napitia magumu mwanaume mwenzenu. Mimi sijawahi kumsaliti huyu mwanamke. Nilimpenda mno tokea moyoni. Nilimpa kila kitu. Nyie wenyewe mlikuwa mnamuona. Aseme hapa kama anaogopa. Lakini nini kanifanyia? Heshima yangu niliyoitengeneza miaka mingi imevunjika kwa siku moja. Ona leo mimi nachekwa na kila mtu. Mimi Romani, msomi na bosi wa kampuni kubwa nchini kweli. Niacheni mchukue huyu mbwa wangu niende naye nikamalizane naye kifamilia, wala simpigi tena. Mlinzi mmoja alikuwa ni mzee hivi akasema, pole sana kijana wangu, kweli naumiza, lakini hii sio suluhu. Kumbuka umesema amekuzalia. Sasa ukimuua huyu watoto wenu utawatizamaje? Na kuomba punguza hasira, kama unamwacha mwache tu, dunia duara hii, atapata funzo lake tu, hakuna baya lisilolipwa. Roman alimtazama yule mzee akasema, mzee wangu, naumia mimi, kitu kimenikaa hapa moyoni, naumia kwa nini mimi? Yule mzee alimsogelea akamshika bega. Mimi hapo hapo nikaona ndio wakati huu. Nilimponyoka Idi, nilitoka mbio maana nitakufa hapa nisipoangalia. Roman aliona akasema, mnaona, mnaona, niacheni nimkamate. Walinzi hawakumwachia. Mimi nilikimbia. Roman akasema, jamani, nina milioni keshi hapa, atakayemkamata nampa. Watu walianza kunifuata. Mimi nilipita madukani, nakimbia, nazunguka, naona watu wananikimbiza. Nilipenyapenya na itafuta barabara, nilifanikiwa kuikuta na uzuri kulikuwa na kigiza. Ghafla nikavutwa na mtu, mwili wangu ulisisimuka alivyonishika hadi nilitokwa na vipele vile vya baridi. Sijui nywele zilisisimuka mno. Nilistuka, yule mtu akasema, shh. Alikuwa ni mkaka, simuoni hata sura. Nikatulia na mimi akaniambia twende. Nilianza kuondoka naye, alinipitisha uchochoro wa giza hadi nikaanza kuogopa sasa, maana giza kweli kweli.
Tulitokea upande mwingine nikaona bodaboda yule mkaka akasema nenda. Nikasema mimi naogopa. Kabla yule kaka hajajibu nikasikia Nei, twende faster, mimi ni Idi. Niligeuka kumtizama yule kaka sikumuona. Nikapanda bodaboda ya Idi akaondoka kwa spidi hadi Tabata. Akasimama sehemu akasema, Nei, ni nini umefanya? Mimi hapo maumivu makali mwili na moyo, nikasema Idi, hata sielewi mimi jamani. Idi akasema yule jamaa kumbe alikuja kwa lengo bana Kariakoo. Maana leo nilienda pale dukani nikamkuta Mwarabu mmoja hivi, kumbe ndio mmiliki wa duka na sio yule. Mpaka sasa hivi sijui kuna nini hapa katikati, hadi wale wafanyakazi walikuwa wanamuita bosi. Jamaa sijui hata yuko wapi. Alikuja akanizoea mimi, akawa ananipa viofa, mara akuulizie. Mimi nikaona nimsimulie, nilimsimulia yote Idi. Akasema pole sana na habari za wewe kufumaniwa, zimezagaa Kariakoo, sijui nani kazileta. Mimi sikuamini kabisa, nilijua wewe na mshikaji ni kama sisi tu washikaji. Maneno ni mengi hadi yule aliyekukopesha pesa ameshaongea na uongozi kwa kushirikiana na mume wako. Nasikia kesho wanawafaulisha duka kwa mtu mwingine. Mume wako ndio maana alikuwepo, alijua utakuja tu huku. Nikasema Idi, najuta mimi, sijui naanzia wapi mimi. Sasa sina kwa kukaa wala nini. Idi akasema twende kwangu basi ukalale, ukitafakari nini cha kufanya. Niende kwa Idi, ataniacha huyu? Alikuwa ananitania na je ataniacha? Na je ataiacha ile milioni 1 ya ahadi? Mbona anajua mengi kuhusu mme na watu wa madeni. Mimi sikuamini. Mara simu yake iliita, alitazama akasita kupokea. Mimi hapo namtizama tu, mara akapokea akawa anaenda pembeni hivi kuongea, anasema hello, Tabata tayari? Ndiyo niko naye. Aliongea sijue sauti yake kubwa inasikika. Mimi kusikia hivyo nilitimua mbio tena. Huyu Idi anataka kunikamatisha. Nilikimbia nikaona daladala sikujua ya wapi. Nikapanda, kumbe naenda Buguruni. Nikashuka njiani, sikutaka hata nifike huko Buguruni. Niliwaza hapo sijui niende wapi mimi. Sasa muda huu machozi tu yalikuwa yananitoka. Nilishika pochi zangu mbili. Mara alitokea mtu huko akanikwapua zile pochi akakimbia. Nilikaa chini jamani, maana mle kuna simu zote na pesa niliyokuwa nayo. Nimebaki empty kabisa. Maimuna mimi jamani, nafanyaje? Naenda wapi usiku huu? Mimi nililia mno, lakini hakuna mtu aliyepita hata mahala hapo. Nilichanganyikiwa kabisa, au niende kwa Mary? Sasa naendaje? Sina hata nauli. Na je, Roman akinikuta huko je? Ila kwa akili zake anajua siwezi kwenda kwa Mary. Anajua naogopa. Ngoja nitafute pikipiki niende, najua Mary ni rafiki yangu atanisaidia tu. Nilisimama nikajikung'uta, nikaanza kufuata barabara. Nikakutana na pikipiki nikasimamisha na kumwelekeza mahali naenda. Yule boda akasema nilipe kabisa ndio nikupeleke. Nikasema wewe kaka, nakulipaje kabla ya safari? Wewe nifikishe, utalipwa pesa yako, hutaki acha. Nililinga na mimi. Yule boda akasema poa, nenda zako huko, na wajua nyie wadangaji, hapo soko gumu leo, unahama kiwanja. Nikasema hebu niache huko. Aliwasha pikipiki yake akaondoka. Mimi nikaendelea kutembea. Nikaona pikipiki nyingine nikasimamisha. Alikuwa ni mbabu hivi. Nikamweleza napoenda, akasema sawa twende. Nilienda naye hadi kwa Mary nikafika. Nikaanza kugonga geti, maana lilifungwa. Niligonga sana, hakuna aliyekuja kufungua. Mzee wa boda akasema mbona hawaji, au umekosea nyumba? Nikasema hapana, watakuwa walilala. Nikaendelea kugonga, mara nikasikia wewe nani usiku huu? Alikuwa ni Mary. Nikasema Mary, mimi Neema. Mary akasema he, makubwa. Akafungua geti dogo akasimama mlangoni akasema he, nini shida yako? Nikasema Mary, nikaribishe ndani jamani, nina mengi mwenzako. Mary akasema sikia bidada, nilikuonya kumchezea mwanaume anayekupenda na kukupa maisha, lakini nini ukafanya? Umeenda kuhangaika na kikaka kisa sura. Ona kilivyokudhalilisha, una trendi mitandaoni huko. Utanisamee, bwanangu kaniambia akiniona na wewe penzi na ndoa vinaishia. Hataki mke wake niwe na rafiki malaya, na muda huu yupo ndani. Nampenda mme wangu zaidi ya ninavyokupenda wewe. Naomba panda boda yako, nenda zako, usije rudi katika maisha yangu ukanimwagia ugali wangu. Mimi mjini sikuja kujenga ushoga na wajinga, nilikuja kutafuta pesa. Kwa heri. Naam, Hiyo ni sehemu ya 21 ya simulizi hii. Ili kuweza kufahamu mengi ambayo yalijiri katika simulizi hii, usikose kufuatilia sehemu inayofuata. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hii. Hii ni Maimuna.